Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Mchezo umetamatika, mnyama ameondoka na alama zake tatu. Wewe na yeye mnakuwa mmepishana alama mbili. Kwanza tuzungumzie mchezo, umeonaje mchezo?
Mchezo mimi matokeo niliona pale niliyatarajia kwa asilimia 99 na acha pointi moja, kwa sababu leo ilikuwa ni Abdalla na Dula, inafahamika. Julio ana kadi ya Simba, Julio ni mshabiki wa Simba, Julio amecheza Simba. Kwa hiyo kwa vyovyote vile hata siku moja hawezi kuitunisha misuli Simba. Kwa hiyo leo lilotokea tulikuwa tunalijua kwa asilimia 99. Kwa hiyo sisi kwetu maigizo yalioendelea pale Lake Tanganyika tumeyatarajia. Na mimi niko mbele kwa pointi mbili, hii inajulikana. Umeona jezi nilovaa? Hii jezi wanaikumbuka vizuri sana. Ilifikia hatua pointi zilishuka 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 ikabakia pointi moja. Baada ya hapo mchezo wetu ndio kawa tunacheza hatuchezi, tunacheza hatuchezi. Tukaja tukakutana wenyewe. Yanga akibakisha pointi moja mbili anakuwa ni dudu kila mmoja hatari sana. Kwa hiyo kifupi, kila mmoja ashinde mechi zake. Simba narudia tena ni kama fisi ambaye akimwona binadamu anatembea mkono na kuona una heng heng, anaamini yule mtu muda wote ule mkono unadondoka, lengo na madhumuni yeye apate kupata ule mnofu. Tumewatamanisha mmejaa. Kwa hiyo mjiandae kisaikolojia. Mechi saba zilizobakia hizi hatutapoteza pointi hata hiyo moja. Shinda mechi zako, nishinde mechi zangu. Mwisho wa msimu tuangalie nani uko juu.
Kizenga, umemwona Clatous Chota Chama mwamba Lusaka?
Tapeli, yani tapeli namba moja.
Unasema?
Tapeli namba moja Afrika.
Imekuwaje tena kawa tapeli?
Ndio nakwambia, tapeli namba 1 Afrika ni Clatous Chota Chama. Chama ni mchezaji wa timu ndogo. Kwa kuthibitisha hili, kacheza ligi ya Tanzania, ametoka ameenda timu kubwa kama Berkane, hajatimiza hata msimu, yamemshinda kwa Tanzania. Ametoka tena kwenye timu yake ndogo ya Simba Sports, akaja tena mpaka Yanga, Dar es Salaam Young Africans. Amekaa msimu huu.
Ngoja, ngoja. Katoka kwenye timu yake ndogo,
Ametoka kwenye timu yake ndogo ya Simba Sports kubwa, aweze kupata masomo na medali.
Akaenda,
Sawa, amepata somo na medali, tukamwambia sasa nenda Singida kwenye timu yako nyingine ndogo. Baada ya hapo ameenda kwenye timu yake husika ambayo siku zote kila mwaka ndio timu ambayo inayompa credit. Kwa hiyo in short, yule ni mchezaji wa timu ndogo na kwenye kila mechi design ile ndio utamuona anapambana kadri awezavyo. Na pale alipo sasa hivi unavyomuona anautafuta mkataba kadri awezavyo. Maana Simba alipomchukua amemgea mwaka huo mmoja, walikuwa hawana mategemeo kama anaweza akawa kama hivi. Kwa hiyo sasa hivi yuko kwenye session, yuko kwenye season ya kutafuta mkataba wake, ndio maana unaona anatumia kila aina ya mbinu na nguvu. Simba mazuzu wengi, kuanzia mashabiki mpaka viongozi wao, kuwatapeli rais. Kwa hiyo Chama ameenda kuwaibia pale, acha aendelee kuwatapeli, mwisho wa msimu wanampa mkataba mwingine, baada hapo aendelee na maisha yake ya kuenjoy.
Kawatapeli kwa staili gani sasa?
Wewe hivi katika maisha yako yule bwana si ndo 5-1 si ndo amesema kauza mechi yule? Au mshamsahau? Clatous Chota Chama, Simba anakufa 5-1 Benjamin Mkapa pale. Katika watu ambao wanaambiwa waliuza ile mechi akiwepo Aishi Manula, yeye mwenyewe Chama akawa anahusishwa na lile jambo. Sawa? Na ndo Simba sababu ya Chama kuondoka. Ahmed Ali msemaji wao aka Mbanapua kispika, tuna klipu zake kabisa akiwa anamuongelea mabaya yule mchezaji, akimwita yule ni mzee anakwenda kumalizia pensheni yake Yanga. Haya, leo pensheni Chama anamalizia wapi? Yuko Simba Yanga. Kwa hiyo maana yake sehemu yake ndio kwenda kustafia ndio ile. Mwache ile pensheni yake endelee kuwatapeli. Siku zote wajinga ndio wali wao. Mwache endelee kuwaumiza tu.
Lakini
Anawagea furaha kidogo mwisho wa msimu kama kawaida.
Kizenga, ukisema Chama tapeli na kwenu alikuja kufanya nini? Kwa hiyo kwenu hajafanya utapeli.
Kwetu alikuja kupata mafunzo ya mpira.
Sio utapeli.
Mchezaji yoyote ambaye anatoka Dar es Salaam Young Africans akaenda kule kwa Simbilisi aka Vimbilikimo wale watoto wa Mohamed, ni mtu ambaye akienda kule lazima awake. Simba Sports ndio timu ndogo Tanzania hii inajulikana, timu isiyokuwa na makombe hata sehemu ya kukaa hawana. Pale Kariakoo kuta ukienda unamkuta Lampard, unakuta juu kule umeweka Meridiani kwa ajili ya kubeti. Timu ambayo haina makazi maalum kokote. Leo hii mchukue mshabiki wa Simba yoyote, mwambie nipeleke nyumbani kwenu na tufanyie mkutano kidogo tuzungumze. Hawana hiyo sehemu. Ni sehemu pekee ambayo yenye uwezo huo ni Yanga Afrika peke yake, na ndio timu ya kwanza Tanzania, Afrika Mashariki na Kati inakwenda kumiliki uwanja.
Kwa unataka kusema Simba hawana nyumbani?
Simba na sehemu bwana, wewe si matapeli wa mji. Katika mazingira hao ukiangalia sasa hivi wanapokutania, si unasikia mara wako Masaki, mara wako Msasani, sehemu maalum hakuna. Wewe leo sasa hivi nenda kwa Mangungu, nenda pale Msimbazi, katafute ofisi ya mwenyekiti wao Mangungu. Ukiikuta nakupa 50,000.
Huwezi kuwaona pale. Kwa hiyo ile ni klabu ambayo inayoendeshwa kwa misingi unayojua wenyewe. Ila all in all, kila mtu ashinde mechi zake, ila mwisho wa msimu ukiisha hata kusikia milio. Oh, sisi tumenunua mechi. Oh, mbona Azam, mbona leo amekuwa mlegevu. Kila mtu apambane na hali yake. Tumewatamanisha jana, mmejaa kwenye mfumo, mnofu sasa mnauona huu. Sasa endeleeni kupambana ili muupate. Na wahakikishieni ubingwa hamtabeba abadani. Pambaneni muwezavyo na hiyo tapeli yenu Clatous Chota Chama.
Kizenga, mpaka sasa hivi kuna tofauti ya pointi 2. Kocha ambaye amebaki na kijiti kwenye upande wenu ameshapoteza game moja mpaka sasa hivi, mnauona ubingwa?
Yaani Dar es Salaam Young Africans, ubingwa sisi kwetu ni kama maji. Utake utakunywa, usitake utaoga. Yaani Yanga kuhusu kwa ubingwa, yaani hiyo ni asilimia 98. Tunaacha mbili tu kwa ajili ya kuonyesha upinzani kidogo. Ligi ya Tanzania sisi ndio wanaume tunaweza kuitawala kwa asilimia 99. Au wengine wote ni wasindikizaji. Kukuthibitishia hili, sisi tulikuwa tunapoteza pointi nyingi sana msimu huu. Tukipoteza pointi, Simba anapoteza pointi. Maana yake hao wenyewe ubingwa walikuwa hawautaki. Sasa hivi sasa sijui nini kinachowapeleka mpaka wanajipa imani tunakwenda kuwa mabingwa, tunakwenda kuwa hivi. Yaani ile timu ukitaka kuwakamata sehemu ndogo tu. Ukitaka kujua kama ile timu ina mashabiki malimbukeni, na ndio maana hata Lage amewaita mambumbumbu kuanzia mashabiki wote wa ile timu. Wamepelekwa Arusha huko. Wakacheza na TRA, baada hapo wakachinjiwa vibudu vya mbuzi pamoja na wanamjua mwenyewe mtu anayepumulia hapa ni nani. Wamelishwa vitakataka. Baada ya hapo mpaka sasa hivi timu ikifanya vizuri, ikishinda kelele, ikidraw kelele. Hapa hapa kina Dr. Mo, kuna yule mchungaji wa Simba GB 64, kila sare wanasema kwenye maiki hizi hizi na video mnazo, walikuwa wanasema si Yanga ni bingwa asilimia 80. Leo hii ukiwafuata hawa watu kwanza kuwauliza, wanakuambia Simba tena bingwa. Kwa hiyo mashabiki wa Simba asilimia 90 ni kama rangi mbili. Huku yupo, huku yupo. Ni watu ambao hawajielewi. Yanga hawezi kumkuta shabiki wa design hiyo. Kwa hiyo in short, hizi pointi mbili ambazo mnazipambania, ambazo ziko kwa Yanga, kazi yenu kila muda mnatafakari eti oh, ataangusha pale, ataangusha pale. Tunahakikishieni kila mmoja hapa na hali yake. Na sasa hivi tunawapa tahadhari kabisa. Atakayeshoboka kuingia kwenye mechi yoyote ya Yanga, kwao wanakwenda kufunga turubai. Hiyo hilo mkae mkilielewa. Mtu yoyote, shabiki yoyote, kiongozi yoyote atakayekuja kuishobokea mechi yoyote ya Yanga iliyobakia sasa hivi nje ya uwanja, Yoyote ambaye atakayekuja kuishobokea mechi yoyote ya Yanga, Yaani nakwambiaje, uwe au wa Yanga au wa Simba, ile timu yoyote tutakayemgundua na tuhujumu.
Kiongozi wa wapi sasa? Hata wa Yanga.
Aisee, mzee mpira alikuwa anasema kuna mfungo wa pipi. Sasa safari kuna mfungo wa pipi, unachimbiwa shimo, unafukiwa kama ulivyo, utaenda kuja huko chini ya ardhi.
Kizenga, wanasema jana baada ya nyie kufungwa ili kupoteza mada mkaleta propaganda mpya kwamba kesho mna jambo lenu. Je, ni kweli?
Sasa GSM ni tajiri ambaye hanaga maneno. Ukimfuata kwenda kumuoji, majibu yake ni moja tu, bwana vipi bosi? Jibu lake akwambia Yanga bingwa. Mtu yoyote mwenye hela huwezi kumsikia anapiga piga kelele kama sisi. Mimi unaona na panchi nzima ya kuongea kama hivi. Mimi sina hela, sawa? Na sisi tunafanya vitendo. Klabu yetu ya Dar es Salaam Young Africans chini ya Engineer Hersi pamoja na kamati yake ya utendaji, wale ni watu wanaojitambua. Tuna viongozi ambao kuna watu wanawatamani kadri ya iwezekanavyo. Kweli kesho tunakwenda kuingia makubaliano baina ya GSM Foundation pamoja na Dar es Salaam Young Africans. Lengo na mazumuni tushapewa pale uwanja, hati tunayo, tatizo liko wapi? Wameshinda mzabuni, na kesho wanayanga wote Tanzania hii, kama una muda na nafasi, tukutane Jangwani. Tuna jambo zito sana linakwenda kufanyika, haijawahi kutokea Afrika Mashariki na Kati. Achana na hawa matapeli ambao wamepewa uwanja Bunju kule, kila siku wanabadilisha majina, mara Mo Arena, mara baada ya Mo kukimbia kuwakimbia, sasa hivi wameingia kwa ule mtu wao mwingine, yule tapeli wa Kihaya yule anaitwa Jairuti. Oh, hatujengea uwanja. Kazi yenu kupiga picha mkiwa China. Sisi hatupigi picha. Kesho tunakwenda kufanya vitendo, kila mmoja ataona kama Yanga ni klabu kubwa all above.
Wanasema uwanja wenu upo kwenye laptop.
Sawa, uwanja kama upo kwenye laptop, sisi tutakuwa watu wa kwanza kuwaonyesha sisi ni kina nani. Sawa, na hakuna mtu hata mmoja anayeweza kuingia mifumo yetu sisi. GSM ana makelele. GSM huwezi kumkuta mtandaoni akitamba, oh, nimetoa bilioni 5, nimetoa bilioni 20. Lakini sasa hivi Mo akifuatwa tu atakwambia naidai sema bilioni 100. Afu waulize alitumiaje tumiaje. Ndio maana nakwambia hii klabu Ina wajinga wajinga wengi na ndo wali wao. Na yule mchungaji wa Simba ndo hafai kabisa. Kila siku ya Mungu eti oh, wewe Mungu we, tusaidie Simba ya bingwa. Yule ndo mchawi wenu na tapeli kabisa yule. Hamna mchungaji yoyote pale, hamna anayefanya maombi wala nini. Ila all in all, GSM ndio mwanaume Afrika Mashariki na Kati. Kesho kuna jambo kubwa. Mwana Yanga usikose, tukutane Jangwani.
Shukrani sana.
Asante sana.
Tayari.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.